Okay, vipi bro?
Ah, fresh fresh.
Hii ni African Melody Band hapa Kisii hapa hivi tunafanya mziki hapa Kisii.
Aha, kabisa.
So tungependa kujua bana, tunasikia wewe ni mwanamuziki hapa town bana, unaitwa nani?
Mi ni Brewen Plumber.
Brewen Plumber. Unafanya mziki ama unafanya mziki aina gani bro?
Kabisa kabisa. Hiyo mziki nachapa mziki yote tu, iwe genge iwe dancehall, but niko deep into dancehall sana sana.
So unasema unafanya genge na dancehall pale.
Yeah.
Yeah.
Hiyo hapo ndo nimemeja sana sana.
Ukisema unafanya dancehall, unajua kuna mtu huku nje haelewi dancehall ni nini manzee. So dancehall ina huko imemaanisha nini mzee?
Ah, dancehall ni kitu na feel bro. Dancehall umeelewi, sijui sasa tumuitaje sasa. Dancehall bro ni yani ni tune fulani tu, yani ina flow fit tu yani.
Yaani iko na mdundo tu fulani hapo hivyo.
Hiyo design.
Yeah. Na ukisema gengeton pale inamaanisha nini? Juu nasikia ni genre imetoka ikiwa mpya kabisa. Maana yake ni huku kwa nini manzi?
So genge ni new wave ya vijana.
Yeah.
Ni jini nyingine ya ngoma hatari. Alafu yani ukiwa kwa party tu yani unaifeel, unacheki.
Yeah. Na iko imeweza kabisa.
Kabisa kabisa.
Yeah.
Yeah.
No, na hapo kwa gengeton kwanga mmekuwa mmefikiria mnaweza fanya gospel ama tu ni secular peke yake?
So hapo vile nimesema, as in ina depend pia na msanii kama ako based on genge nini secular ama gospel.
Yes. Yep.
So kama ako based kwa secular na ana feel like anaweza fanya gospel, pia anaweza chapa.
Yep. Yep.
Mi sioni any issue hapo kama nini.
Yes.
Anaweza chapa bado ikiwa gospel but bado ni genge.
Yeah.
Yeah. Si lazima ikuwe based on kwa genge ni secular sasa. Inaweza kuwa pia kwa gospel ndani.
Na sasa wewe kama msanii umejaribu kufanya gospel ama unafanya tu secular pale?
So yeah, actually nimefanya gospel.
Yes.
Tumefanya fanya mimi na gang yangu tumefanya fanya gospel.
Yes.
So far tumefanya gospel kama mbili actually.
Yes.
Na zina pick poa.
Yeah.
Tuna appreciate kwa mafans mazee. Wamekuwa support and we appreciate mazee.
So hao mafans ambao wanakusikia wakienda pale wanakutafuta kwa social media pale unajiita nani pale kwa Instagram, pale kwa Facebook, pale kwa Twitter, TikTok siku hizi nasikia pia ipo. Unajiita nani?
So tunaanzia pale YouTube.
Yes.
Ziski Gang, Ziski Gang, yeah, Ziski Gang.
Ziski Gang. Ziski, hebu spell.
Zisky, alafu Gang Gang.
Yep.
Yeah.
Kabisa kabisa.
Alafu tukikuja IG Brewen Plumber, bado Ziski Gang.
Yeah.
Twitter Brewen Plumber, TikTok Brewen 254. Kwa Torch Brewen, bado hadi kwa Senda. Hiyo design.
Safi safi. Unasikia yeye yuko mpaka kwa sender pale utampata anaitwa Viski.
Ziski Gang alafu kabisa.
Ziski Gang pale. Ah, alafu sasa umeniambia uko na gang.
Yeah.
Hii gang yako iko na watu wangapi? Mko watu wangapi pale kwenye gang?
So tuko wase 4 ni Brewen Plumber, Breezy, Breezy Kenyan Clan, alafu kuna Scott Boy, alafu kuna Psycho Kichumbaya.
Yep. Yep. Yes. Yes. Yeah.
Yeah.
So hapa town nasikia kuna maproducer wengi, kuna studios mingi. Mnafanyanga na studio gani? Mna prefer studio gani? Mnafanya na nani? Producer wenyu ni nani?
Okay, unajua ikifika hapo kwa producer,
Yes.
ikifika kwa producer ina depend. So si tumefanya na producer wengi.
Yep. Yes.
So hatuwezi sema tunafanya na huyu producer.
Yep.
So tuko majorly based kwa huyu producer sana sana, but si hufanya na kila producer as long as vibe yake tu imetubamba, we feel like hapo ndo tunafaa kufanya ngoma.
Yeah. Yes. So ni producer mgani umefanya naye ngoma ambayo mkawa mmefurahia kwamba huyu producer alifanya kazi mzuri sana huyo? Ni ngoma gani hiyo?
Yeah, so big up to Tesla.
Tesla.
Tesla on the beat.
Studio gani hiyo?
Ndio hiyo Tesla, Red Tape Nation.
Tesla Studios. Yep. Iko hapa Kisii Town.
Yeah.
So tuna big up pale hapa Kisii Town tuko na Tesla producer ama Tesla Production.
Tesla on the beat.
Tasco.
Red Tape Nation.
Safi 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 safi. So sasa sisi tunajiita African Melody Band pale kwenye YouTube channel.
Yeah.
Wewe pia ukienda kwa hiyo gang yako naambia kuna band pale. Pia ukitaka tukufanyie live music unaweza kuja pale, tunaweza kufanyia live music pale tukuchezee live. Ukiwa na show unaweza tuita tukufanyie music. Pia ukienda pale nyumbani utawaambia watu kuna African Melody Band.
Live band.
So tunakushukuru bro kwa kuwa pamoja nasi na kuweza kupata interview zetu baba.
African Melody Band. Sasa bro. Kabisa kabisa.
Sawa, thanks, thanks, thanks.
Eh, aje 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 bro.
Eh bro, mambo.
Eh, mimi niko fiti bana. Ni aje?
Eh mazee, siku nyingi bana.
Eh, mimi nimekuwa tu hapa. Leo tumeamua tu tuingie streets hapa.
Fresh fresh. Mazee, mazee, inabidi mazee.
Sisi tunajiita African Melody Band.
Sure sure.
Na actually kitu tumetuleta kwa streets, nataka kuongelea kidogo about talent pale, muziki kidogo.
Yeah. Mazee, sure sure.
So ulimesema unaitwa nani kidogo pale?
Majina yangu officially inaitwa Eric Kawawa.
But kwa wale wengi wananijua kama MC Coco ama Coco Beats Kenya.
Coco Beats Kenya.
Sure. Sasa wengi wanajua tu Coco Beats Kenya.
Coco Beats Kenya pale Getembe nimeona Coco Beats, Coco something, Coco Nkorogo.
Sure. Manze, that's my dad pale.
Sasa
Pale kwa kipindi yeye ni babangu. So hizo ndio vitu kati ya vitu ambazo nazifanya. Actually mimi nafanya kitu inajulikana kama art.
Hat.
I'm just an artistically naimba. At the same time nachora. At the same time nafanya mixing ambayo ni kuna beat hapo na nini. And then bado mimi naimba mimi mwenyewe.
Sasa hapo ni fiti sana.
Sure.
Sasa sana sana hapa tunataka kuongelelea about music.
Sure.
Nikaweza kuuliza Coco, unaelewa nini kuhusu music? Mtu akakuuliza utamuelezea nini about music?
Kwa sijui naweza eleza kivipi, lakini kama mimi as an artist najua kwamba ni muziki ni kitu ambacho Mungu amenipa. Personally, wacha nitumie mimi sasa kama mfano. Muziki ni ile kitu ambacho Mungu amekupa, na muziki si kitu ambacho unafaa kutumia kama dumba ama kama fimbo kunyanyasa mwingine. Muziki tumepewa ndio tuweze ku make sure that ujumbe wetu umefika kwa jamii, jamii yetu imepata ujumbe through music.
Kuuliza about the type of music unafanya, kuna pale difference, kuna rumba, reggae.
Sure.
Unachapa which type of music?
Yeah. So ile jina ambayo mimi nafanya at now at Coco Beats, sasa mimi mwenye nimejirebrand. I used to be called MC Coco. Yule MC Coco mwenye alikuwa anafanya spoken word. I used to do spoken word sana, but now I'm into versatile styles. Niko conversant, niko diverse. Like naweza piga afro pop, naweza piga dancehall, ni but under hip hop. So muziki wangu naita kama hip hop rap. Hip hop rap dance, hip hop rap dance.
Kama hip hop rap.
Utatingisha tu kichwa, utapata tu ukitingisha kichwa, lakini bado mimi na rap ndani yake.
Pale umesikia anajiita Coco Beats, amesema pale anafanya the type of music ile amewaelezea pale, na unajua kuna vitu mingi kama musicians wana face. So nikaweza kuuliza what are the challenges una face wewe kama msanii pale fanya hizi vitu zako, una face challenges kama gani?
Yeah. Sana sana naweza sema kwa sahii ile challenge ambayo napitia kama msanii na imekuwa changamoto sana kwangu as an artist ni wakati wa studio time. Wakati mwingine unapata kuna ngoma kali sana umeandika nini, umeipanga fresh vile inafaa, lakini unapata kwamba una ile do yenye mpaka producer alikuwa anataka pengine, na ukipewa producer hiyo pesa pengine nusu yake atakufanyia kazi mbovu, lakini ungekuwa na hiyo do hiyo wakati angekufanyia kazi perfect ambayo ingekuuza kama msanii. Na wakati mwingine kama networking, kama sisi wasanii ambao tunajitegemea, tuna manager nini, wewe ndio self made, ni wewe mwenyewe kila kitu. Sasa inakuwa wakati mwingine inakuwa ngumu sana kwa like wewe ndio una manage muziki, wewe ndio producer, wewe ndio msanii, like marketing ni wewe, PR person ni wewe, so inakuwa ni noma sana.
So hizo ndizo challenges za wasanii. Kama ya sasa msanii, hizo ndizo challenges ana face. Na najua kuna mtu mwingine kama wewe bado una face the same same challenges. So tukimaliza, nataka kuuliza at your platform pale tunaweza kupata aje pale Twitter, Facebook, YouTube?
Twitter unaweza nipata Coco Beats, @CocoBeats Kenya, YouTube Coco Beats Kenya, Facebook Coco Beats Kenya, ama MC Coco Kenya. Bado kuna akaunti yangu ya Facebook MC Coco Kenya. Lazima uweke hiyo Kenya, MC Coco Kenya ndio mimi sasa, ama Coco Beats Kenya itakuletea tu mimi. Yeah mazee.
Safi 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 safi. Tumejua kwamba muziki inapendwa na watu wengi. I think all of you love music.
Sure.
So let's meet at the African Melody Band to give you some quality music. Thank you.